Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabu lkiram. Leo hii iko tunaingia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ningependa mara nyingine tena kuwakumbusha ndugu zangu wa Kiislamu mbio au mashindano ya waumini ambayo waliyaanza tokea mwezi wa Ramadhani kuanza, na hivi sasa ndo tunaingia katika rauni ya mwisho kabisa, kumi la mwisho. Ndio kusema kama watu ambao wanakimbia mbio na sasa wamefika raundi zake za mwisho kabisa. Kama kawaida mnavyojua ni kwamba tunatakiwa tuongeze juhudi, tukaze kamba kabisa katika siku hizi, ili kwamba tuweze kuipatia hilo jambo ambalo kwamba waumini wengi mbio zote tunazokwenda hizi za ibada na kujitahidi, ni kwamba kila mmoja wetu anataka ifikie hiyo pepo inaitwa Al-Firdaus Al-A'la, pepo ya Firdaus iliyokuwa juu kabisa, pepo ambayo kwamba imeshatajwa kabisa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake tukufu jinsi gani ya kuipata na masharti yake. Kwa hivyo hivi sasa hivi watu wema, watu ambao kwamba pia wametajwa katika sura namba 83, Suratul Mutaffifin, watu ambao watakuwa wanakaa juu, ala al-araiki yanzuruna taarifu fi wujuhihim nadhrata naim yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhum miski, nyuso zao zitakuwa zinameremeta, na watakuwa wananyweshwa vinywaji ambayo kwamba muhuri wake basi ni miski, khitamuhu miski. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisu. Mwenyezi Mungu anasema basi katika hayo na washindani wenye kushindana. Kwa hivyo mashindano hivi sasa ndio yameingia kasi, tunaingia kumi la mwisho hili. Waislamu jamani, waumini tujitahidini sana kama sote tunavyojua Waislamu, mbio zetu zote hizi ni kwamba kila mmoja wetu anataka ifikie pepo ya daraja ya juu kabisa. Na pepo gani hiyo? Aljannatu firdausi al-a'la, ambayo ndio pia imetajwa kabisa katika sura Al-Mu'minun, wakati Mwenyezi Mungu ametaja masharti mambo saba ambayo kwamba ili kwamba Muislamu aifikie pepo hiyo basi anatakiwa ayapate. Je, Waislamu ambao kwamba kila siku tunamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma rzuqna jannatal firdaus al-a'la, haya mambo masharti haya tunayajua na tunatekeleza? Leo nawakumbusheni masharti haya ni yapi. La kwanza kabisa inatakiwa uwe muumini. Hatuipata pepo ya Firdausi isipokuwa ni muumini tu, hata kama amefanya wema jinsi gani, hata kama amesaidia jinsi gani katika uhai wake, lakini kama si muumini, si mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na vitabu vyake, basi huyu hatuipata pepo Firdausi al-A'la. Kwa hivyo sharti la kwanza ni kwamba awe muumini, hilo la kwanza. Sharti la pili anatakiwa awe nani? Anatakiwa awe yule ambaye kwamba ana khushuu katika swala zake. Kwa hivyo muumini, alafu tena inafata khushuu. Tunaposwali tuwe na khushuu, tujitahidi sana swala zetu tuwe na khushuu.